Hello, habari zenu, karibuni katika kipindi cha leo. Mada ya leo nitazungumzia dawa rahisi ya kuvuta wateja kama wewe unafanya shughuli zako mbalimbali na unapata changamoto ya kuto kupata wateja. Leo nitakufundisha dawa rahisi ambayo itaweza wewe kukusaidia kukuletea wateja kiurahisi kabisa. Lakini kama ndo leo unaanza kufuatilia kipindi changu, basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare. Na kukaribisha sana wewe mpenzi ambaye unapenda. Kitu cha muhimu cha kuzingatia kabla hujafanya hiki kitu ambacho nakuelekeza. Kwanza, inatakiwa usafishe mwili wako uwe safi, yani usafishe nyota yako uiweke sawa. Zoezi la pili, itatakiwa kwanza usafishe biashara yako. Unaweza ukadekia chumvi ama ukadekia magadi katika biashara yako. Hivi vyote vinapatikana sokoni, sehemu wanakouza viungo. Lakini utatafuta pilipili manga. Hii ndo dawa yetu ya leo ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Ni nzuri sana, na kwa watu ambao tayari wameshatumia wanajua matokeo yake. Yaani hii itakusaidia sana kwa sababu watu wengi imepata kuwasaidia. Tafuta pilipili manga. Pilipili manga ni bei rahisi sana na inapatikana kila sehemu. Kwa jina la Kiingereza inaitwa black pepper. Kwa wale watu ambao hawajui Kiswahili vema, ukisema pilipili manga unaweza ukawachanganya. Kwa hiyo nikisema black pepper anaweza akapata idea ni kitu gani ambacho nakizungumzia, lakini ni hicho kama unachokiona hapo katika picha. Utafanyaje? Utachagua kati ya siku mbili hizi ambazo nitazizungumza kwa siku ya leo. Unaweza ukachagua siku ya Alhamisi. Hii siku ya Alhamisi, hii siku itatumika muda wa saa 6 usiku, lakini siku ya Jumapili utatumia muda wa saa 1 mpaka saa 2 zoezi liwe limeisha, ama saa 12 mpaka saa 2 zoezi liwe limeisha. Namna ya kufanya, maandalizi yanakuwaje? Kitu cha kwanza, utatwanga pilipili manga zako vizuri sehemu yote kwa kutumia jiwe ama kinu, ni wewe vile ambavyo utaweza kufanya. Baada ya hapo, utachukua ule unga utanyunyuzia chumba kizima, yani sehemu yako ya biashara. Utakuwa kama ile unavyotupia ndege mbegu, utanyunyuzia bidhaa zako zote. Baada ya hapo, ile pilipili manga ambayo itakuwa imeanguka chini utaifagia pamoja na uchafu wa siku hiyo. Yani kama uliondoka siku iliyopita, ina maana unapoingia siku ya pili itabidi usafishe. Sasa siku hiyo hautosafisha kwa staili ambayo umeizoea. Utatwanga hizo pilipili manga na kurusha katika biashara yako. Itakayoanguka chini utaanza kufagia ule uchafu wote. Ukitoka ndani kwenda nje utaufagia uchafu vizuri. Baada ya hapo, huo uchafu utauweka kando na utachimba shimo mbele ya biashara yako na utafukia huo uchafu katika hilo eneo. Hakika utapata wateja wengi sana ambao haukutarajia. Kama umefanya ile zoezi na ukashindwa kufanikiwa, jiangalie sana wewe mwenyewe. Inawezekana nyota yako iko safi ama sehemu yako hiyo imeshaharibiwa. Sehemu iliyoharibiwa hata ungeweka nini, hakuna kitu ambacho kitaweza kubali. Kila kitu utakachokuwa unakiweka kitakuwa kinaoza. Mvuto wote utakuwa unauweka katika biashara yako utakuwa unaoza. Watu wengi huwa hiki kitu hawakielewi. Yaani mtu anaweka kitu cha kuozesha mivuto yako wewe. Ndio maana kuna watu wengi anaenda kila sehemu anaambiwa na watu kwamba kitu fulani kinasaidia kuvuta wateja, lakini anaenda anachukua, akifika ola, yani zilo, lakini mwenzake anatumia anafanikiwa. Wewe jaribu kuchunguza sehemu yako na uifanyie usafi kama hivyo nilivyokuambia. Tumia magadi ama Utumie chumvi mawe ama utafute mafuta yoyote yale ya kudekia ambayo yataweza kwanza kulisafisha eneo lako. Kama liliwekewa gundu, liliwekewa mikosi, kwanza utoe ndipo uweke mvuto. Hata we mwenyewe unapohitaji mvuto ama kusafisha nyota yako, kitu cha kwanza itatakiwa wewe kwanza ujisafishe, uwe safi. Baada ya hapo ndipo utakapoweka mvuto wa nyota yako wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lakini kama utapewa dawa ya mvuto lakini mwili wako ulishaharibiwa, ulishakuwa na vifungo muda mrefu, hakuna kitu ambacho kitaendelea. Kwa hiyo utafanya hivyo. Hilo zoezi unaweza ukawa unalirudia kila baada ya mwezi ama kila baada ya miezi miwili, ni wewe vile utakavyokuwa unaona. Ukiona kasi imeshuka, basi utakuwa unalirudia hilo zoezi. Kwa watu ambao wameshafanya hili zoezi la pilipili manga, wanajua pilipili manga ina nguvu sana, na wakati mwingine nitaeleza matumizi ya pilipili manga. Cha msingi wewe ni kusubscribe tu. Angalia chini ya video utaona maneno mekundu, hakikisha unabonyeza subscribe ili usiweze kunipoteza, uweze kujifunza vipindi vingine vingi ambavyo nakuwa na viwe.